Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako.
E baba,
Linda sana moyo wako wewe, linda sana moyo wako wewe, linda sana moyo wako wewe, linda sana moyo wako wewe.
e mama, e kaka, e dada.
Kinachosababisha mwanadamu awe kinyume na Mungu, kinachosababisha mwanadamu awe kinyume na Mungu ni mawazo yatokayo ndani ya moyo, ni mawazo yatokayo ndani ya moyo.
Tabia mbaya,
Inatoka ndani ya moyo wako,
tabia ya uzinzi,
inatoka ndani ya moyo wako,
tabia ya uongo,
inatoka ndani ya moyo wako,
tabia ya ulevi,
inatoka ndani ya moyo wako,
tabia ya masengenyo,
inatoka ndani ya moyo wako, inatoka ndani ya moyo wako.
tabia ya uchawi.
Shangwe na vigelegele jamani, eh? Twende. Twende. Bonde la Uzima. Wanapatikana tu. Ukiwahitaji wanapatikana rahisi sana tu.
Mungu awabariki sana. Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, sikia.
Amelaaniwa mtu yule ategemeaye mwanadamu kwa kinga ya mahangaiko yake. Naye moyoni mwake amemwacha Bwana, kwa maana amelaaniwa mtu yule ategemeaye mwanadamu kwa kinga ya mahangaiko yake. Naye moyoni mwake amemwacha Bwana, kwa maana
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana kuwa ni tumaini lake, naye moyoni mwake anamcha Bwana, kwa maana amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana kuwa ni tumaini lake, naye moyoni mwake anamcha Bwana, kwa maana
Atakuwa kama mti uliopandwa karibu na mto, wala jani lake halitakauka kamwe. Atakuwa kama mti uliopandwa karibu na mto, wala jani lake halitakauka kamwe.
Haleluya! Ndugu yangu mpendwa, amebarikiwa mtu yule ambaye anamtumainia Bwana, amemfanya kuwa kinga yake. Mtu huyo amebarikiwa sana, maana neno la Mungu linasema atakuwa heri katika maisha yake yote. Lakini amelaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu, maana mwanadamu ana siku chache za kuishi. Mwanadamu akishakufa, ujue kwamba tumaini lako limeondoka. Kwa hiyo mtumainie Bwana, hapo ndipo utakapokuwa umefaulu. Wapo wengi ambao washafeli, wametumainia wanadamu, wanatumainia fedha zao, wanatumainia vyeo vyao, wanatumainia mambo ya dunia hii. Lakini hapo ujue kwamba umekosea, inatakiwa umtumainie Bwana. Amen. Yatakapopita yote, utakuwa wapi wewe? Yatakapopita yote, utakuwa wapi wewe? Jiulize, yatakapopita yote, utakuwa wapi wewe? Yatakapopita yote, utakuwa wapi wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Nikiitwa jina la Yesu mapepo yakimbia, nikiitwa jina la Yesu majini yanakimbia, nikiitwa jina la Yesu magonjwa yakimbia, nikiitwa jina la Yesu ushindi tunaupata. Jina hilo latumiwa Tanzania, jina hilo latumiwa kweli ni mwamba, jina hilo latumiwa kule Kongo, jina hilo latumiwa kweli ni mwamba, jina hilo latumiwa ulimwenguni kote, jina hilo latumiwa kweli ni mwamba, jina hilo latumiwa na makabila yote, jina hilo latumiwa kweli ni mwamba, jina hilo latumiwa kwa watu wote, jina hilo latumiwa kweli ni mwamba. Nikiitwa jina la Yesu, viziwi wote wasikia. Nikiitwa jina la Yesu, umetuponya wengi. Umetuweka huru. Umetupa uzima. Umetupa uzima. Umetupa ushindi.
Shangwe na vigelegele jamani. Wamama mpo? Jamani wamama kinyongo kimewazidi. Mtaokoka leo. Haya, mshangilie Bwana, eh?
Nakupa pole unayeteseka na magonjwa. Nakupa pole unayeteseka. Nakupa pole
Yaani mama aliyekalia kiti kwa kweli namuongoza sala ya toba ya wadau.
pole unayeteseka. Njoo kwa Yesu leo, pate uzima. Njoo kwa Yesu leo, mama yangu. Njoo kwa Yesu leo, mama yangu. Umetuponya wengi. Umetuweka huru. Umetupa uzima. Umetupa imani. Umetupa ushindi.
Namna hiyo. Yesu ni mwamba imara, eh? Alafu unaogopa ilizi, eh? Hao ni wamama sasa walio na Yesu, eh? Twende. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Haleluya.
Oh, kwa Yesu sitoki. Oh, kwa Yesu sitoki mimi. Twende.
Unatokaje kwa mfano?
Moyo wangu, kwake sitoki mimi. Anajua nitakula nini, nitavaa nini. Twende. Oh, kwake sitoki mimi.
Unatokaje kwa mfano vile?
Oh, kwake sitoki mimi.
Kama unaumwa,
Nikikosea ananisamehe, nikihuzunika ananifariji, nikiumwa Yesu ananiponya, nikiwa na njaa ananipa chakula, nikienda mbali ananirudisha. Huyu Yesu ni wa ajabu, nitoke kwake.
Upendo wako. Oh, asante Yesu kwa upendo wako. Twende namna hiyo, twende. Oh, kwa Yesu sitoki. Oh, kwa Yesu sitoki mimi. Nimetisha moyo wangu, kwake sitoki mimi. Yeye anajua nitavaa nini, nitavaa nini. Sijasikia. Oh, kwake sitoki mimi. Oh, kwake sitoki mimi. Twende.
Weka. Twende, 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 twende. Huu ndio uzima wa Yesu Bwana. Hapa chale haipo. Ni Yesu tu. Kanyaga kanyaga tunguri zote.
Baba, Yesu, Yesu, Baba. Daddy, daddy, daddy. Tate, tate, tate. Wanao tuko mbele zako, kila mtu ana uhitaji wake. Wengine hapa ni wagonjwa, tunaomba Baba uwaponye. Wengine hawana watoto Baba, tunaomba ukutane nao. Unajua kwako hakuna kitu kinachoshindikana. Hey! Baba Yesu, kila kitu kinawezekana, sikate tamaa. Amini kwamba Bwana Yesu, mwambie Yesu anaweza. Yesu, Yesu, Yesu anaweza.
Yesu Yesu anaweza.
Bariki, Yesu
Anaweza. Anaweza.
Haleluya. Hebu simama mahali ulipo.
Pepe hapo twende. Moja za wachawi zinateketea hiyo.
Tatu.
Anaweza. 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 Anaweza.
Bwana Yesu Yesu
Anaweza. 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 Kanyaga kabisa eh. Hiyo ndio raha kwa Yesu eh. Eh. Twende, twende. Haya. Amen. Anaweza nani? Kwake sitoki ng'o. Haleluya.
Mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna nini? Mama?
Yanayotokea duniani yasikitisha, yanayotokea duniani yahuzunisha, na usiokuwa na hatia
Wapendwa, yanayotokea duniani, wapendwa, huu ni mwanzo, mwanzo. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, mwanzo. Jiweke tayari ndugu yangu, na usiyejua Bwana anakuja. Hey, yeah. Ni mwanzo, nakuja Yesu, jiweke tayari. Hey, yeah.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Huu ni mwanzo wa uchungu wapendwa.